Nilipopokea agizo la mkuu wa nchi kupitia kwa waziri mkuu kuwa michezo sasa irejeshwe kwenye viwanja, naomba nikiri kwamba mimi na wasaidizi wangu tukakimbilia kukopi kilichokuwa kinajadiliwa Ulaya na Marekani kuwa michezo inarejeshwa lakini bila watazamaji. Katibu mkuu atakumbuka sana hilo. Tukadhani haina rahisi, basi tunarejesha lakini bila watazamaji. Jibu likaja, hapana, na watazamaji wawepo, ila weka masharti. Sikulala usiku huo, najiuliza ikiwa Bundesliga, EPL, La Liga na kadhalika wanaongelea kuanza ligi zao bila watazamaji, sisi tutathubutuje? Sasa haya ndio sehemu ukiwa waziri unapata ugonjwa wa moyo kweli kweli. Ndipo nilipojifunza kuwa uongozi wa JPJM, Rais Magufuli, si wa kukopi na kupesti, ni wa maono, wa kuonesha njia pasipo na njia. Kwa ushirikiano mkubwa na Wizara ya Afya, atakumbuka katibu mkuu, tukaweka masharti: viwanja viwe na idadi nusu tu ya watazamaji, mita moja kati ya mtu na mtu, tuwe na sanitizer mlangoni, vipima joto mlangoni, wavae mask. Sasa tunajiuliza, nimeshaenda mimi michezo ya Yanga na Simba, au watu unaweza kuwa ukaona rula unapima kabisa mita na mita. Sasa katibu mkuu ananiambia sasa ikipigwa cross moja tu pale ikafungwa goli watakumbatiana watu uwanja mzima. Sasa sijui tutafanya nini? Kwa hiyo na kweli baada ya muda si mrefu Simba wakaja Dodoma, tumeweka masharti hayo, ikashindikana. Tulikuwepo pale na katibu mkuu kajaa nusu, tukafurahia. Tumeangalia upande mwingine umejaa kupita kiasi na wengi hawana barakoa. Ikaja mechi Simba nafikiri na Mbeya City Sokoine, katibu mkuu akawa mkali kweli kweli, ikashindikana. Sasa mimi na katibu mkuu tukaamua kuwa wakali, tuadhibu wenye viwanja, huku Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu wanatuangalia tu. Baadaye wakatupunguzia pressure kwa kutamka hivi, mnavaa barakoa za nini? Tukaachana nazo. Kwa kweli ndugu zangu, nadiriki kusema rais wetu angekuwa mzungu, na mimi naongea kwangu moyoni, angelitunukiwa nishani ya uongozi uliotukuka muda mrefu sana katika kupambana na janga hili la Corona, aliyoyaamua kwa uthubutu miezi kadhaa iliyopita, eti ndio sasa wenzetu huko walikoendelea nao wanaamua hayo.